Uamuzi wako wa kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari ni wa maana sana. Kwa hiyo nakushukuru mno. Sasa twende sote katika habari za uchumi. Serikali imewataka wawekezaji hapa nchini kutambua kuwa dhamana waliopewa sio zawadi, badala yake waitumie kutatua changamoto za kimaendeleo zinazowakabili wananchi wa maeneo husika. Kutoka mkoani Geita, Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Tafsiri ya dhana ya uwekezaji ni mfumo wa ubinafsishaji wenye lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma za msingi za binadamu, ikiwa ni pamoja na zile za kiuchumi na kimaendeleo. Mkoa wa Geita wenye kilomita za mraba 21,879 ni miongoni mwa mikoa yenye wawekezaji wengi, huku sekta ya madini ikitoa mchango mkubwa katika kuvutia wawekezaji mkoani humo. Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaamua kufanya ziara mkoani humo kujionea mchango wa wawekezaji, ambapo anawataka kuhakikisha shughuli za uchimbaji wanazozifanya zinawanufaisha wananchi.
Dhahabu iliyopo ni dhahabu ya wana Geita. Wameumbiwa Mungu, Mungu amewaumbia katika ardhi yao. Hatukatai kuwa na wawekezaji wachimbe, lakini uchimbaji ule uwe ni win-win, wao wapate na wananchi wenye dhahabu yao wapate.
Akizungumzia utendaji kazi wa watendaji wa serikali, makamu wa rais amesema jukumu la kuinua uchumi wa mkoa si la wawekezaji pekee, hivyo kila mtendaji anapaswa kujitathmini.
Awamu ya tano ni awamu ya kazi. Naomba tufanye kazi. Kila mmoja alipo ajiassess, ajitathmini. Kazi aliyopewa na anachokifanya vinafanana. Kama havifanani arekebishe kuanzia sasa hivi. Hawezi kurekebisha tukija tukimshika sisi, atakwenda nje apumzike, ampishe mwingine afanye hiyo kazi.
Ili kufahamu malengo ya baadhi ya wawekezaji katika kuinua uchumi wa mkoa huo, Clouds TV imezungumza na msemaji wa mgodi wa Geita GGM, Tenga Bitenga, ambaye anaelezea mkakati wao katika mwaka huu mpya wa 2016.
Mgodi umejipanga yakini kushirikiana na serikali ya hapa Geita kuhakikisha kwamba unaleta maendeleo makubwa zaidi kwa wananchi, maendeleo ambayo yatakuwa chanya kwa upande wa economic, kiuchumi zaidi na kijamii.
Licha ya wawekezaji kutakiwa kuendelea kuchangia maendeleo ya mkoa huo, kijana huyu Jumanne Masanja ambaye ni mchimbaji mdogo anapeleka kilio chake kwa serikali kuhusu suala la wananchi kupewa vitalu vya uchimbaji madini.
Mabarabara kama ya wananchi wanatengeneza vizuri, tunaona maendeleo ni mazuri. Changamoto ya sisi hapa wachimbaji wadogo wadogo, tunataka na sisi migodi zile mdogo mdogo watu waachie sisi nafanyaje, na sisi wananchi wadogo wadogo, wananchi wapate na wenyewe wapate madogo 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 ya wananchi.
Kwa mujibu wa ripoti ya mkuu wa mkoa wa Geita Fatma Mwasa, mgodi wa Geita na wawekezaji wengine mkoani humo wamekuwa wakichangia nusu ya miradi ya maendeleo ya mkoa.
Awamu ya tano ni awamu ya kazi, na kazi ni shughuli yoyote ile ambayo inampatia mtu kipato, lakini ni ya halali. Huo ndio mwisho wa habari za uchumi. Yupo hapa tayari James Andrea Tupatupa akutembeze viwanjani siku ya leo.
Matokeo unayafahamu, tunaamini dakika za michezo unazijua, lakini tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.